Mpeperusha bendera ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amesema endapo atapata ridhaa ya wananchi ndani ya siku 100, kwanza ataboresha sekta ya afya kwa kuhakikisha matibabu bure kwa Watanzania wasio na uwezo. Amesema hayo leo wakati wa uzinduzi rasmi wa kampeni za CCM katika uwanja wa Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam. Dr. Samia amesisitiza pia kuwa serikali yake itapiga marufuku hospitali zote nchini kuzuia miili ya marehemu waliokuwa wakidaiwa madeni ya matibabu, hatua ambayo inalenga kulinda utu na heshima ya binadamu.
Katika kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote, tutazindua rasmi mfumo wa taifa wa bima ya afya kwa wote kwa awamu ya majaribio, tukianza na wazee, watoto, mama wajawazito na watu wenye ulemavu. Gharama za matibabu kwa makundi haya zitabebwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Vile vile, serikali itaanza kugharamia kwa 100% matibabu na vipimo vya kibingwa kwa wananchi wasio na uwezo kwa magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo saratani, figo, moyo, sukari, mifupa na mishipa ya fahamu. Haya ndiyo magonjwa yenye gharama kubwa ambayo wananchi wasio na uwezo wamekuwa wakishindwa kumudu gharama zake. Ili kuimarisha huduma za afya, serikali itaajiri wahudumu wa afya wapya 5,000 ndani ya siku 100, 5,000 wakiwemo wauguzi na wakunga ili kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto. Jambo jingine, tutapiga marufuku, ndugu wananchi, tutapiga marufuku hospitali yoyote nchini kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa. Kuzuia CCM oye! Haya, tutapiga marufuku kuzuia miili ya marehemu kuchukuliwa na ndugu zao, hata kama gharama za matibabu aliyopatiwa marehemu hazijalipwa.
Naye mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amebainisha kuwa yupo tayari na timamu kuzitafuta kura za ushindi za Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu, akiahidi pia kufanya kazi kwa bidii ikiwa Chama cha Mapinduzi kitashika dola katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu wa chama chetu na serikali, viongozi wakuu mlioko sasa, wajumbe wa kamati kuu, ndugu viongozi wote mlioko hapa. Mheshimiwa mgombea urais na mwenyekiti wa chama chetu, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kutoa salamu. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme neno moja tu. Niko tayari, niko timamu kutekeleza maelekezo yako na ya chama chetu, kutafuta ushindi wa chama chetu na baadaye kufanya kazi kwa juhudi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nakushukuru mwenyekiti.
Kwa upande wake, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete amelinganisha Rais Samia Suluhu Hassan na askari wa mwamvuli kutokana na kupokea kiti cha madaraka ya kuongoza Tanzania bila maandalizi na kufanikiwa kuvusha nchi katika mazingira magumu yaliyokuwepo baada ya kifo cha hayati Rais John Magufuli. Aidha, Kikwete amesema marais wengine wa Tanzania akiwemo yeye walijiandaa kuongoza nchi hadi wakaunda kamati, lakini haikuwa hivyo kwa Rais Samia aliyepokea kijiti cha uongozi ghafla cha wakati nchi ikipitia katika janga la Uviko 19 lilokuwa likitishia dunia, huku pia ikiwa imeanzisha miradi mikubwa iliyohitaji bajeti kubwa ya fedha.
Najua kulikuwepo na maneno au vijineno eti utaratibu umekiukwa, na mie nililaumiwa kwa jinsi nilivyosema pale kwenye mkutano mkuu, lakini nasema waliokuwa wanasema hayo ama hawafahamu utaratibu wa chama chetu Na kama wanafahamu, labda wamesahau au wanajifanya hamnazo. Tangu tulipoanza mfumo wa vyama vingi ndani ya CCM tumejiwekea utaratibu kuwa rais wetu aliyopo madarakani anapomaliza kipindi cha kwanza na akataka kipindi cha pili, huwa anapewa nafasi peke yake. Ndivyo ilivyokuwa kwa Rais Mkapa, ndivyo ilivyokuwa kwangu, na ndivyo ilivyokuwa kwa Rais Magufuli. Kwa nini leo kuwe na kelele la kutaka iwe tofauti kwa Rais Samia? Sababu yake nini? Mbona haya hatujayasikia kwa Mkapa, hatujayasikia kwa Kikwete, wala hatujasikia kwa Magufuli? Na kinachonishangaza mimi, wale ambao wanasema sana kwa na kimbelembele, wao wenyewe walikuwepo. Walikuwepo wakati wa Mkapa, walikuwepo wakati wangu, lakini leo wanataka kuwatia wana CCM na Watanzania jakamoyo kwa jambo ambalo ni halipo.
Kampeni za chama hicho zitaendelea hadi Oktoba 28 ya mwaka huu. Mimi ni Zulfa Omar na hii ni Nakivona Media, tumechagua kukuhabarisha.